Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama. Ili ni jeshi la Al-Qaeda.
Jeshi la Al-Qaeda.
Ili ni jeshi la Al-Qaeda limefika hapa mapema tu majira ya saa 4 na mpaka saa hizi tuko kwenye saa 8 tunasubiri jeshi letu liko kwenye anga hapo linakula upepo huko.
Umeacha usingizi bwana.
Tumeacha usingizi, tumeacha familia zetu, tumeacha kila kitu, lakini tumekuja kwa ajili ya mnyama Simba. Amefanya makubwa na anaelekea kufanya makubwa. Lazima tumsapoti, ajue kwamba sisi ni Al-Qaeda, tupo pamoja naye.
Ile performance ambayo ameonyesha Libya unaiona ikiendelea hapa katika dimba la Mkapa?
Sio kuendelea. Performance hapa itakuwa mara 5 ya kule. Kule tulienda na plani ya kutaka matokeo kwanza. Tulivyoona wanakuja kama mbogo waliojeruhiwa, tukaja tukapaki pale mnara wetu pale. Sawa eh? Tukapaki gorofa letu pale la gorofa 12. Wakawa wakiguja wanapiga tu zinaondoka. Kila akipiga zinaondoka. Tukamwambia kumbe ni watoto wadogo sana. Kuna mtu amemsifia sifia sana kwenye vyombo vingi vya habari. Kabululu, kabululu si kabululu.
Mabululu.
Kabululu.
Sio mabululu.
Mabululu. Kabululu yule. Sawa eh? Si kabululu yule kwetu ni mtu ambaye hana miguu wala mikono, anatembelea tumbo. Yaani yule ni nyoka. Yule kwetu nyoka. Sasa B4, zile B4 si kwetu kama shilingi 4,000 tu.
B4 pale zimesimama.
Yaani ile hela ile watu wamepigwa. Si mabwaga bwaga hao waliwauzia. Wewe ukiwa na hela zinawasha watu wanakupiga tu. Yule ana thamani ya bilioni 4. Yule thamani yake milioni 200 300. Yule alikuwa anakuja Msimbazi, tulimwambia hapa kuna milioni 500. Oh, kule kuna bilioni ngapi? Kaba kachukua hela zako. Zikiisha hizo utakuja. Yeye mwenyewe ndo makamu wa kutuonyesha pale ili mradi tumchukue. Sasa akitaka avunje ile ndoa aje, kwa sababu kashaona burudani ilipo. Avunje ile ndoa aje, lakini yule ni mchezaji wa gharama ndogo. Uwezo nao, lakini sio wa thamani ile.
Ni kama wana Simba mna hasira kweli kweli kutokana na zile vurugu ambazo zimetokea pale Libya.
Zile vurugu sisi tumezizoea. Tushawahi kufanyiwa Nigeria. Miaka ya nyuma tulikuwa tunacheza na Enyimba. Enyimba ashatufanyia sana vitu vile. Na mpaka sasa Nigeria hivyo vitu bado wanavyo. Ndio maana kuna kisemaji fulani, maana sio msemaji, kisemaji fulani cha kaeneo. Yaani kama ni sehemu kwenye maji kwenye kidimbwi. Kinazungumza shiti sana siku mbili hizi. Sawa eh? Kimezungumza kwamba sisi tusilalamike, akaposti kiklipu ambaye wao wamecheza na USM Alger. Sawa eh? Kwenye kile kifainali chao cha shirikisho kile wakutana na Matenganyasi. Kwamba wao wamefanywa vurugu, wao wakafanywa vurugu. Wale kuchoma mishumaa Waarabu ni kawaida yao. Mechi ilisimama zaidi ya mara 3, lakini hawakufanyiwa vurugu.
Ile haikuwa vurugu ile.
Haikuwa vurugu. Vurugu ni ile ambayo wachezaji wanapigwa. Mishumaa wao ni kawaida. Hata Wydad waliwahi kuchoma mishumaa hapa, washapigwa chuma, wamechoma hapa, mechi ilisimama hapa tu kwa Mkapa. Wakaamuliwa mechi ya pili kuwa wasichome nao hawakuchoma. Ilikuwa kimya, mwisho wa siku akageukia kule kanisa na misikiti. Huo nyama wa Simba. Sasa sisi tuna shida na vitu kama vile. Si vile ndio vinatupa hamasa kupiga boli. Ila kilichotuuma sisi wachezaji wetu kuhatarishiwa maisha yao. Wewe mpaka askari ambaye kazi yake kusimamia amani leo anampiga mchezaji. Wewe unategemea kuna nini hapa? Afu yeye anaposti ujinga ujinga, anacheka. Je, mtu angekufa? Kwa hiyo akaye abadilike, azungumzie football. Aache ushamba. Yaani kwenda kwa bwaga bwaga na yeye kashakuwa bwaga bwaga. Abadilike.
Lakini
Aongelee football, aache masuala ya ajabu. Umeona bwana? Lakini sisi hatutowalipa yale mabaya. Tutakachokifanya, sawa eh? Tutawasubiri hapa airport. Tunajua ratiba yao kuja hapa muda gani au ni lini. Wakishafika tu, kwa sababu sisi ni ngaliba, ngaliba haogopi mkojo. Na mwali jandoni haendi mwenyewe. Mwali anabebwa mabegani hapa. Sawa eh? Kwa hiyo watakuja hapa kwanza tutawanyoa vipara. Tukimaliza kuwanyoa vipara tutaweka begani, tutawapeleka wapi? Kwenye machaka. Sawa eh? Na chaka sio lingine pale stadium, Mkapa Stadium. Lile ndio chaka letu. Tutamtaili. Je, jando la mtu mkubwa linauma eh? Watoto wadogo wote watapelekwa hospitali, watachomwa sindano za ganzi. Sisi hatukupeleki hospitali. Kavu kavu pale. Kwa hiyo tutawaonyesha pale Benjamin Mkapa. Na ndio maana viongozi wetu wana jicho la tatu, wameshusha kiingilio. Hawana maana kwamba Simba hawana hela ya kwenda viwanjani. Sawa eh? Wameshusha shilingi 3,000. Wana maana walichotufanyia wao cha kujaza uwanja. Uwanja wao kwanza unaingiza mashabiki wachache kuliko wa kwetu.
50,000.
Sawa eh? Wa kwetu ni 60,000, lakini sisi tuliosomea Cuba 60,000 ni kwenye level city.
Yeah.
Sawa eh? Kwenye daladala sio kuna level city na ule una level city. Lakini kwenye wale wanaosimama na wale wanakaa kwenye ngazi ule ni 80,000 mpaka 90. Sasa 60,000 tunajaza sisi wenyewe. Sawa eh? Alafu ile 30,000 watani zetu tushawaalika, tuna majungu 45. Sawa eh? Ya supu ya wanyama wote. Wale wabaya na wale sio wabaya, maana kuna wengine haramu sisi kula, lakini kuna wengine wamehalalishwa. Sawa, wale waliohalalishwa wote hawapo kwa sababu wenzetu washazoea vibudu. Wale wanyama ambao hawajahalalishwa na Mwenyezi Mungu, si tu wale supu zao watazikuta pale. Kwa hiyo watachagua wenye supu gani, watakunywa supu, ndio kiingilio chao. Kwa sababu naamini bonanza lao limepelekwa kule Zanzibar. Hamna mwenye uwezo wa kwenda kule. Sijasikia mpaka leo watangaziwe kwamba watakunywa supu pale bandarini waende kule kupanda boti. Umewasikia? Manake wao watakuja pale. Kwa hiyo supu pale zipo, wasikose raha. Manake hapa wametukimbia sisi. Sio kwenda kule Zanzibar waongope, kwa sababu kule kwao sio kweli. Tunajua walichokikimbia kwa Mkapa.
Bwana asemaje anakwambia hivi, press vipi zitaendelea?
Place za nini?
Zakaisha Kagoma.
Tena sio kuendelea. Inawezekana mpaka saa hizi taarifa iliyokuwepo wanaweza wakaenda FIFA. Maana Kagoma kawajibu kwa vitendo pale Libya.
Na nyinyi Mara ya mikataba ile mkamweka.
Na kacheza dakika 90. Tukamweka na kacheza dakika 90 na kacheza mpira kweli. Hasa samani ile kweli kwenda kucheza bawani yule. Yule kwenda kucheza bawani kuvua vikambale vidogo vidogo, tuna vita vilobelobe sisi.
Ile milioni 30 miaka mitatu.
Wewe yule ana thamani ya milioni 30. Dharau hizo. Yule milioni 30. Wao kama milioni 30, wapo wachezaji wa kununua milioni 30, sio yule.
Kama nani?
Wapo wakachukue kwa milioni 30 wapo. Kina Shiza Kichuya huko anaweza kuchukua milioni 30.
Simba yupo?
John Bocco yupo pale JKT wakachukue.
Simba yupo
milioni 30 wala anachukuliwa. Nani?
Simba.
Hakuna mchezaji wa milioni 30 wala 40 Simba. Hakuna. Yaani pale ukigusa ni B moja na kuendelea.
Kwani Kagoma nyinyi mmempa ngapi?
Nani?
Kagoma.
Klabu tu imechukua 70. Sasa jiulize wewe yeye mwenyewe kala ngapi? Wao wametoa 30 kununua kule. Sisi tumetoa 70 kwa klabu yake Fountain Gate wale. Sawa? Wao wamenunua kwa Singida Fountain Gate, tofauti, timu mbili tofauti. Kule wametoa 30. Sisi kwa Fountain Gate tumetoa 70 kununua tu. Sawa? Jiulize yeye mwenyewe mali yake shilingi ngapi? Ile ni hela ya wazazi. Yeye mali yake shilingi ngapi? Huwezi kununua mchezaji milioni 30 kama yule. Wao wasubiri wa kuokota okota. Si huyo Azizi Ali si wamepewa bure au hujui? Yule Azizi Ali waliopewa yule. Wamepewa bure hata mimi hawajatoa. Kibabage walipewa kwa mkopo, ile hela waliotoa milioni 30 watu wameenda kufidia kule kwa Kibabage. Sasa hizi wanapiga kelele. Ndio maana jambo lile watu washalimaliza. Sawa? Kwa hiyo waende FIFA sasa. Kagoma ndio yule na akashaonesha ngoma. Amepiga ngoma 8 pale. Kazipiga mno. Watu tumekosa usingizi zile ngoma zilizopigwa pale Libya. Sasa zile ngoma anakuja kuzipiga tena pale Benjamin Mkapa.
Eti Kinyago, thamani yake ni ngapi ile?
Kagoma thamani yake ni kubwa sana.
30 unakomumonea?
30 sio kwanza, yani ni mshahara wa dada wa nyumbani, yani dada wa kazi. Hela ndogo sana hiyo kwa mchezaji kama yule. Hapana, mimi nakwambiaje, ukiona Simba wameamua kumchukua mchezaji, wanajua kabisa mchezaji ana kitu. Ana kitu, ina maana wenzetu upande wa pili wamemchukua yule mchezaji kwa bei hiyo. Kwanza wamemdharau sana, hawajamheshimisha. Ukiona mchezaji wa Kitanzania anapambana, jaribuni kumfanyaje, kumpa walau, kumchukua walau kwa thamani nzuri ambaye yeye mwenyewe anajua kabisa nimeenda kama Yanga, nimeenda kufanya kazi kutokana na usajili wangu mzuri kabisa ambao klabu inalizia, mimi nalizia. Lakini milioni 30, milioni 30 hata mimi si hela ya kujengea tu msingi wa nyumba.
Si hela siku moja huyu boda boda huyu hela siku moja huyo.
Yaani ni pesa ya kujengea nyumba walau ya msingi, nyumba ya vyumba vitatu, msingi tu.
Msingi milioni 30
Msingi tu, sio sasa nyumba za kisasa. Msingi tu. Sasa ina maana jinsi gani hawajamheshimisha. Kwa hiyo viongozi wa Simba mimi nawapongeza kwa kumchukua mchezaji Kagoma, ni mchezaji mzuri. Mechi ya juzi katufurahisha Watanzania, wana Simba kwa ujumla tumefurahi. Wao wenyewe walikuwa wanajificha. Mimi nilikuwa kuna sehemu nilikuwa naangalia mechi pale Buguni, walikuwepo. Unajua kwenye Simba na Yanga nao pia wapo. Sisi tulikuwa hamasa nzima Dar es Salaam, tulikaa pale Buguni kuangalia mechi yetu, ila wana Yanga pia walikuja na jezi zao kabisa. Walikuja, lakini wakati Kagoma na kiwasha walijificha, wengine wanaingia chooni. Nilikuwa na ndugu yangu hapo. Kwa hiyo tuliona kabisa kwamba jinsi gani nao wanaumia kwamba kumbe Kagoma anacheza vizuri kiasi hichi. Kwa hiyo mimi Kinyago Tabata na ndugu zangu hapa kwa ujumla na wanahamasa wote kwa ujumla, naweza nikawasemea tunawapongeza viongozi kwa kumchukua Kagoma na pia wamemheshimisha. Bila shaka naamini kabisa atafanya makubwa sana kwenye Simba Sports. Bila kusahau niendelee pia kuomba mashabiki tunaanza hamasa, waipokea hamasa yetu nyumba hadi nyumba. Lengo letu tuhakikishe kila mtu tumrahisishie, aache kwenda Kariakoo kwenda kununua tiketi kule asije akaibiwa. Bora akiona gari ya hamasa akate tiketi tukaujaze Benjamin Mkapa.
Bana, tiketi zimeanza 3,000 full house inakwenda kujaa pale.
Full house uhakika, kwa sababu Simba ndo dunia pekee ambayo inaweza kununua tiketi.
Naam.
Dunia pekee ambayo inaweza kununua tiketi katika bara la Afrika ni Simba Sports.
Kile kilichoonekana kule Libya mtalipa?
Kile kilichoonekana Libya hatuwezi kukilipa kwa kupigana na watu. Sisi tutawapiga kwa vitendo Benjamin Mkapa. Umenielewa? Kuna mtu anaitwa Mabururu. Umenielewa? Sisi tunamuita Mambururu. Umeshanielewa? Wewe mwenyewe umemuona Hamza na Che Malone Fondoh alichokifanya. Msimu huu ndio tunaukuta wa Eliko ambao wana Simba tulikuwa tunausubiria kwa hamu. Msimu huu mimi naamini umekamilika. Na umekamilika vipi? Utakuja kuanza kuiona mechi yetu ya marudiano. Umeanza kuiona mechi yetu ya Libya na mechi yetu ya marudiano. Unajua watu wengi wanapiga kelele sana. Simba Sports haijasajili kwa ajili ya ligi. Simba Sports imejadili kwa sababu ya African, yani kombe la shirikisho la barani Afrika. Umenielewa? La pili African Football League. Yani makombe yote makubwa makubwa ambayo Simba amesajili, anashiriki ndio ambako tumesajili. Umenielewa? Kwa mimi ninaamini wana Libya Walichotufanyia Libya sisi hatuwezi kukilipa. Sisi tutalipa kwa vitendo. Na wakihitaji, mimi nawaomba wana Simba wote tuje tuwapeleke airport, tukishawatoa airport tuwapeleke kwa hotelini kwa makofi. Sio hata kuwapiga wala nini, kwa amani. Lakini vitendo vyetu tutavionyesha Benjamin Mkapa namna gani walichofanyia. Mimi ninaamini tarehe hiyo kuna magoli mengi ambayo yatakuja kutokea, lakini wana Simba nawaomba wanunue tiketi tukutane Benjamin.
Wape salam Al Ahli Tripoli.
Al Ahli Tripoli waje vizuri, tena ikiwezekana waje na mashabiki 20,000. Pale wameingia 50,000. Waje mashabiki 20,000 kama inawezekana. Ndege za kwao za kukodi, ila kwenye kurudi zile ndege zije ziwabwage ziondoke. Ndege tunazo nyingi sana Tanzania. Tuna ndege size zaidi ya 20. Mpaka ndege ya mizigo tunayo kubwa Tanzania ambayo inaweza kutua nchi yoyote. Kwa hiyo waje na vyakula vyao. Sawa eh? Kwa hiyo vile vyombo vao, ndege ya kubeba ipo.
Umekata tiketi?
Tiketi ya kwenda uwanjani? Yaani mpaka saizi saa 9 naenda, niko hapa, timu langu linakaribia kutua, nikose tiketi. Yaani mimi mwana hamasa, tunazunguka muda wote, ilipo Simba ipo, hata ikiwa barazani, sebuleni, ukumbini, tupo, tukose tiketi. Yaani sisi ndo namba moja.
Kitu ambacho hakipo.
Sawa, ni kitu ambacho kiwezekana. Ndio maana tunahamasisha wana Simba wenzetu. Tiketi tayari zile za VVIP vile ya juu kabisa. Tanzanite ambaye ndo thamani ya Simba.
Tanzania sold out.
Nadhani na viongozi wameweka hiyo hiyo Tanzanite kama ninavyozungumza. Simba ndo thamani yake. Tayari zile sold out zimeisha. Sawa? Na kesho utasikia za VIP A, B zote zinaenda kuisha. Na waomba sababu za shilingi 3,000 ndo tiketi nyingi. Waini mapema wenye kadi zao nunueni.
Mapema.
Msisubiri kulanguliwa, mtainunua 20,000.
Yeah.
Hatutaki wana Simba muumie.
Kweli kabisa.
Hao bwaga bwaga supu majungu yapo. Hao ndo wataingia bure pale. Hatutupe gharama hao.
Bwana, niwashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana, majukumu mema.